Kabla ya Majilio. Na tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Mezani pa Bwana tutasoma Zaburi ya 92 mstari wa 10 hadi ule wa 15. Zaburi ya 92 mstari ule wa 10 hadi wa 15. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Amin. Tafadhali washarika, naomba tuketi.
Nalimwita Bwana mimi akanisikia, sauti na dua zangu akanijibu. Ninajua ananipenda, anipenda. Bwana anasema hakuna afahamuye. Tena anasema wote wamepotoka. Bwana anasema hakuna afahamuye. Tena anasema wote wamepotoka. Ni pendo lake la ajabu halina kifani kamwe. Ni kwa neema twaokolewa bure, ni kwa neema. Ni pendo lake la ajabu halina kifani kamwe. Ni kwa neema twaokolewa bure, ni kwa neema. Na adui zangu mimi walinizunguka, walinitegea wavu na wakashindwa. Ninajua ananilinda, anilinda. Bwana anasema hakuna afahamuye. Tena anasema wote wamepotoka. Bwana anasema hakuna afahamuye. Tena anasema wote wamepotoka. Ni pendo lake la ajabu halina kifani kamwe. Ni kwa neema twaokolewa bure, ni kwa neema. Ni pendo lake la ajabu halina kifani kamwe. Ni kwa neema twaokolewa bure, ni kwa neema.
Waebrania mlango wa 12 mstari ule wa 18 hadi mstari wa 24. Waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari wa 18 hadi mstari ule wa 24. Kwa msaada wa Bwana nitatangulia kusoma neno hili. Maana hamkuifikiria mlima uwezao kuguswa, uliowekwa moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno mabaya, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Mstari wa 20.
Jina langu ataliandika kwenye kitabu cha uzima, na kumbukumbu ya damu yake ili isifutwe milele. Jina langu ataliandika kwenye kitabu cha uzima, na kumbukumbu ya damu yake ili isifutwe milele. Anayalinda maisha yangu na kuniokoa. Malaika hufanya kituo moyoni mwangu. Anayalinda maisha yangu na kuniokoa. Malaika hufanya kituo moyoni mwangu. Nimeona mbingu zikishushwa moyoni mwangu. Mungu Baba, Mwana, Roho wanaishi moyoni mwangu.
Jina lako. Asante kwa ajili ya siku hii nyingine njema ambayo umetupa. Umeturuhusu kuingia katika ibada, tukutane na wewe kupitia neno lako tena. Tunajiweka wakfu wakati huu, tunaachilia nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako, vikatuhudumie tena saa hii. Njoo sema na maisha yetu, sema na maisha ya kila mmoja, muhudumie kila aliyekuja katika uweza na uwepo wako, apokee kile ambacho Bwana umekikusudia katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Fungua Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 7 mstari ule wa 11 hadi ule wa 15. Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 7 mstari ni ule wa 11 hadi ule wa 15. Katika jina la Yesu ninasoma. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwepo hapa siku ya leo tena, na neema ya kuwepo hapa leo ikiwa ni siku ya 7 kwangu katika semina hii ya siku 8. Ninashukuru wote ambao wamehusika na kusababisha uwepo wangu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nilete salamu kutoka usharika ninaotumika kule Mwika kwenye Dayosisi ya Kaskazini. Wanawasalimu wote wanajua niko hapa. Ninaomba mzipokee salamu hizi katika jina la Yesu. Lakini pia ninaomba mpokee salamu za yule dada anayejitunza, yule mpenzi wa moyo. Ameniambia wasalimie sana, waambie ninawasalimu na ninawaombea. Naomba nampokee salamu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta neno la Mungu, niruhusu niseme kwa dakika moja. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeshaandika vitabu viwili sasa, kimoja kimeshaisha sokoni, lakini kimoja bado kipo, nimekuja na nakala chache, kinaitwa Umuhimu wa Kusamehe. Umuhimu wa Kusamehe. Ndani ya somo kwenye kitabu hiki kuna utangulizi, kuna sura ya kwanza umuhimu wa kusamehe, sura ya pili ni samehe namna gani, ya tatu ni samehe mara ngapi, sura ya nne ni samehe wakati gani, sura ya tano je, kuna madhara yoyote nitakayoyapata endapo sitasamehe, na sura ya sita fanya maamuzi ya busara. Sasa ni kitabu cha muhimu, kina ujumbe wa Mungu. Ningetamani nifundishe hili somo kila mahali, lakini unasikiliza mbingu inasemaje na unatii. Viko vichache, ukikutana navyo kwenye maduka na mahali pengine ni shilingi 5,000, lakini kwa hapa Mungu aliniambia 3,000. Kwa hiyo anavyo mwinjilisti nakala chache pale, hakikisha unapata nakala yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikitambua kwamba sitanapata nafasi tena ya kukutana hivi niseme neno la shukrani kwa utunzaji. Baba mchungaji, nashukuru sana, na ile kamati mmenitunza vizuri, na katika muda wote nimepata changamoto moja tu, mchungaji wangu, kilo zimeongezeka. Kilo zimeongezeka. Wale wanaojua habari ya kupambana na kilo, kuzipunguza, kukata weight, madaktari wanasema ondoa hii, ondoa hii. Sasa hapa jinsi nilivyotunzwa, ukigeuka hivi unapokelewa kwa furaha, kwa amani, Zika huku kule, nikijiangalia hivi naanza kuhisi kilo zimeongezeka. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za Yesu anakutana na huu msafara. Ukisoma vizuri utagundua kulikuwa na misafara miwili. Msafara wa kwanza ni wa Yesu Kristo. Biblia inasema alikuwa na wanafunzi wake na makutano makubwa yaliandamana naye. Katika msafara wa Yesu, ukisoma Biblia itakuonyesha kuna watu walikuwa wanapona, kuna watu walikuwa wanafunguliwa, kuna miujiza ilikuwa inatangazwa, kuna habari njema ilikuwa inasemwa, mahali pengine aliwalisha watu wengi chakula. Kwa hiyo kwenye msafara wa Yesu kila wakati kulikuwa na furaha, nderemo, na watu walikuwa anaenda, mwingine anagusa tu pindo anaondoka amepona. Huyu anamwambia Yesu nifanyie hiki, anapona. Mwingine anamwambia Yesu, kuna ndugu yangu yuko nyumbani kule ana shida. Yesu anasema neno, muujiza unatoka. Kwa hiyo msafara wa Yesu ulikuwa umejaa furaha kila wakati. Na Yesu anaingia mji wa Naini. Anapofika langoni anakutana na msafara mwingine. Huu msafara umebeba maiti, na Biblia inasema ni maiti ya mama mmoja. Kwanza ni mjane, ameshafiwa na mume, ana maumivu ya kuondokewa na mume, sasa amefiwa na mtoto. Biblia inaendelea inasema mtoto pekee. Ukiangalia kwenye tafsiri nyingine za Biblia ni mtoto pekee wa kiume. Kwa tamaduni za Kiyahudi, huyu hata zetu za Kiafrika, huyu mama alijua okay, mume wangu amekufa, lakini kuna mtu atakayeendeleza uzao wetu, kuna mtu atakayeendeleza ukoo wetu, kuna mtu ambaye atarithi mali ya baba, kuna mtu ambaye sasa ninamtarajia ndiye atakayekuwa baba wa nyumba, na majina yetu hayataacha kutamkwa kwenye hii dunia. Sasa yule aliyekuwa tarajio, yule aliyekuwa tegemeo, naye anakufa. Kwa hiyo ilikuwa msiba mara mbili, amefiwa, lakini anaona ni kama familia imekatwa. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mzito, na Biblia inasema jamii kubwa ilikuwa inaishaomboleza huko nyumbani. Imefika mahali wakamwambia mama, sasa basi awacha tukamzike. Ndio wanaondoka kwenda kumzika. Oh, ilikuwa ni huzuni. Mama anaangalia sasa mambo ndio yameisha, ni kweli kabisa anaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mzito. Hii misafara miwili, msafara wenye furaha na msafara wenye huzuni, inakutana kwenye lango. Labda nikuulize swali asubuhi ya leo, maisha yako yako kwenye msafara upi? Nisaidie kumuuliza jirani yako, maisha yako yako kwenye msafara upi? Msafara wa furaha au msafara wa huzuni? Maana tunaweza tukawa tumekaa hapa, unamwona mtu amepiga pamba yake, anacheka, ana furaha, lakini kwa ndani ana msiba mzito. Haleluya. Yesu anakutana na ule msafara, anawaangalia wanapokuja. Walikuwa watu wengi wanalia, lakini Yesu alimwona yule mwenye kilio halisi, anamwambia mama, usilie. Mama, usifanye nini? Si sentensi rahisi kuipokea. Wewe kijana, Halo. Alafu unajua kuna makabila mengine, mama ukifiwa, ngoja nikupe ushauri, wanasema ushauri wa bure. Mwambie jirani yako ushauri wa bure. Kabla hujaanza kupiga ukunga wa msiba, jifunge kibwebe, kaza tumbo sawa sawa, weka mambo yako sawa. Halo, halo. Kuna mahali pengine ukifiwa unafiwa, hasa kama ni mume wako. Nilielezwa kisa cha mama mmoja, alikuwa ni mwalimu huko Dar es Salaam. Alipofiwa alikuwa na walimu wenzake, ile anapiga ukunga akamwambia, wewe tulia, jifunge kiuno. Wakamfunga kanga, sijui kina mama wanajua sababu ya kufunga tumbo inabana. Wakamchukua, anataka kupiga kiuno, akamwambia tulia. Wakaenda naye mpaka nyumbani, wakaingia, akamwambia kimya, twende. Haya, lete hati zote za nyumba, hati zote za magari, lete hati, vitu vyote vya thamani, lete, lete, lete hapa, lete. Wakakusanya vyote, wakamwambia hivi utavikuta kwa mwalimu mkuu baada ya msiba. Tunaenda kuweka kwenye ile strong room ambayo tunaikaga mitihani, tunaenda kuhifadhi huko, kwa hiyo viko salama. Haya, kuna nini cha muhimu hapa? Toa hiyo picha, toa hiki, toa hiki, funga, funga, funga. Haya, hiki ondoa, ondoa sebuleni, ondoa hizi, ondoa, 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 weka huko. Haya, chukua hizi funguo, fungia kwenye kanga, kaa chini sasa. Mama, lia. Lia upasuke. Yule mama hakuelewa, akalia, watu wakaja, msiba ukaendelea. Watu wakitaka kwenda chumbani wanakuta funguo, funguo kwa jamani, mimi nimefiwa, niacheni. Hakuna mtu ameweza kuvunja chumba wakati wa msiba. Mama amehamia sebuleni. Msiba ukaendelea, msiba ukaendelea. Baadaye haya wakachukua msiba wakampeleka huko kwenye hiyo mikoa ya kwao, sitataja. Haya, wakamaliza mazishi. Walipomaliza mazishi leo, waambia mama, kesho tuna kikao. Nini? Tuna kikao familia. Jamani, hata sijatoka makaburi, mama tuna kikao. Kesho yake amekaa pale na watoto, waambia sasa sikiliza, baada ya matanga leo, kesho tunarudi Dar es Salaam, tuna kikao kule nyumbani kwako. Jamani, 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 hata siku tatu hazijaisha. Wewe umekuja situletee. Mama ana uchungu, ndio mwenzi wake ameondoka, amejifunga kibwebwe, haya na watoto. Kesho yake, kesho kutwa watu wamemaliza matanga, wamerudi Dar es Salaam. Akifika hivi mlangoni anakuta kofuli ile waliloweka limewekwa kofuli jipya. Kila walipopiga kofuli limepigwa kofuli jingine jipya, ili asije mtu akaingia ndani. Wakaingia ndani, akafungua, haya mama, lete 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 document za kaka yetu. Ambia jamani, nyie mnamjua kaka yenu, sijui alipoweka vitu vyake. Nyie wanaume wakati mwingine si mnafichaga wakina mama tusione. Nendeni huko chumbani, ufunguo ukapekueni dokumenti zote. Asema yes. Wamechambua nguo baada ya nguo, chombo baada ya chombo, hiki baada ya hiki, hiki baada ya hiki, dokumenti. Sasa wewe mama ni ambia jamani, wewe kwanza dokumenti zako mke wako anajua. Wakaangaliana na mke, ikabidi atoe. Wewe unaponidai dokumenti, huyu mke mwenzako anajua dokumenti za nyumba yako na mambo yako ulipoweka. Sasa tunafanyaje? Anambia jamani, asanteni kwa kikao, mmekuja hapa tena wakati mwafaka. Haya, huyu mtoto wa kwanza ndio yuko chuo kikuu, ada haijalipwa. Huyu mtoto mwingine ndio yuko sekondari, ada haijalipwa. Huyu mwingine ndio yuko English medium primary, ada haijalipwa. Haya, kikao niambieni, mnanisaidiaje mimi mjane? Mama unajua, ngoja tu. Ngoja tu, tutaongea kesho, tutaongea kesho.
Kuna misiba na misiba. Yesu anamwambia huyu, pamoja na huu msiba ni mkubwa, lakini wewe usilie. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo yamkini uko kwenye msiba, yamkini na mambo magumu unapitia, kuna changamoto unapitia. Yesu anakupa tangazo hili, amenituma nikuambie usilie mama, amenituma nikuambie usilie baba, kaka usilie, usilie. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi mbele unaona giza, amesema usilie. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akaenda akagusa lile jeneza. Alafu Biblia inasema wale waliobeba jeneza wakasimama, hawakulishusha chini, walisimama bado wameshikilia kwenye mabega. Mama ambia wewe kijana, nini unatuchelewesha? Kama una neno sema haraka, sisi tukamalize hii kazi. Wana haraka. Haleluya. Jeneza ni nini? Jeneza ni kibebeo kinachobeba mwili wa aliyekuwa mpendwa kwenda kuuzika, si ndio? Mtu ukiwekwa kwenye jeneza unapangwa vizuri, unahifadhiwa vizuri, miguu haiwezi kucheza, mikono haiwezi kucheza, unawekwa vizuri, unapangwa. Mdomo hata kama ulitaka kucheka, ulitaka kumwangalia mtu, unapangwa kule, usijiguse. Halafu wewe ni wa kwenda wapi? Kaburini. Ndio kazi ya jeneza, kukutoa uliko kwako, linakupeleka kaburini. Nisikilize. Yesu akaligusa jeneza. Sijui ni nini kimekubeba kinakupeleka kwenda kukuzika. Sijui uko kwenye kibebeo gani kinaenda kukuzika. Wengine ni kibebeo cha ugonjwa, umeshakupanga miguu yako, umeshakupanga mikono yako, umeshakufumba macho, nakwambia sasa wewe subiri twende mdogo mdogo, ni kifo. Mwingine ni madeni, mwingine sijui ni kibebeo gani. Uko umefungwa kwenye jeneza, huko kwa nje tunakuona uko okay, lakini kwa ndani umeshughulikiwa kisawasawa, umeminywa, hauna nafasi, haufurukuti. Oh, wacha leo Yesu aguse jeneza lako. Wacha leo Yesu akutane na hicho kinachokubebea, kinachoenda kukuzika, kwamba ni madeni, wacha akutane na hayo madeni, kwamba ni ugonjwa, wacha akutane na huo ugonjwa, ni ndoa imeharibika, wacha akutane na hiyo hali. Leo Yesu anaigusa. Haijalishi hao wanaobeba hawataki kusimama kukushusha chini. Halo. Alafu ngoja nikwambie hivi, kwenye Biblia ikitaja mji au jina la mtu haitaji kulongesha habari, ina maana. Naini tafsiri yake ni mahali pazuri, ni mji mzuri, mahali palipostawi. Kwa hiyo huyu mtu anachukuliwa kutoka mahali pazuri, mahali palipostawi, anapelekwa makaburini. Yamkini kuna namna unachukuliwa kutoka mahali pazuri, mahali penye ustawi. Unaona sasa mwisho wangu ndio unakuja, ninaona biashara yangu kesho ninafunga. Pressure ilipofika, kinachofuata ni stroke. Yamkini umeshapata stroke, kinachofuata unaona ni kifo. Yamkini unaona ndoa, kinachofuata ni talaka. Haijalishi unaondolewa wapi, leo umekutana na Yesu, mwanaume wa wanaume, umekutana naye anakuambia simama. Haleluya, haleluya. Wale bwana pamoja na kukakamaa kwao kushikia, hey, unasemaje sasa?
Yesu akamwambia, kijana, inuka. Kijana akainuka akakaa. Leo Yesu anataka kuambia inuka. Hapo unapoelekea siku sawa, muda wako bado, inuka. Muda wako bado, inuka. Mama, muda wako bado, inuka. Ndoa yako bado inaendelea, inuka. Biashara yako bado, inuka. Afya yako bado, inuka. Inuka hapo ulipo. Mimi mtoa uzima, mwana wa Mungu, ninakwambia inuka. Haleluya. Ile kijana akainuka. Na Biblia inasema alipoinuka akaanza kusema. Baada ya kusema ndipo Yesu anamkabidhi kwa mama yake. Sasa alianza kusema nini? Kumbuka huyu ni mwana pekee. Amen. Kwa hiyo huku biashara imeshaisha. Walipoingia baba wadogo na baba wakubwa wakaanza kugawana mali. Wakachukua na joho, lete na hivyo viatu. Mama si analia zake kule, wanaenda wanajisevia self service. Si unajua mahali kuna mahali msiba ukitokea, kuna watu wanakuja wanachukua na TV, wanachukua na vyombo, wanachukua na makochi, wanachukua na kila kitu. Yaani msiba ukiisha unabaki kama ulivyo. Wameanza kugawana na nguo, hawajazika huyu kijana. Na wengine wamezitesti hapo hapo, wanaenda nazo kwenye mazishi. Ni koti la baba yake wameshalivaa, ni viatu vya baba yake. Yule kijana alipoinuka, najaribu kufikiri, haijaandikwa kwenye Biblia, akaketi akasema, he, baba mdogo, hilo koti si la kwangu. He, wewe baba mkubwa, hivyo viatu si vile vya kwangu. Yaani na hiyo kanzu nani amekupa? Akaanza kudai vitu vyote ambavyo tayari vilishagawanywa kabla hajazikwa. Halo, halo. Tena anadai mbele za Yesu. Nisikilize, siku ya leo usiache mpaka Yesu aondoke. Kila ambacho shetani amekichukua kwako, leo ni saa ya kudai, ni saa ya kudai. Mwambie shetani, ninataka afya yangu. Shetani, ninataka amani yangu. Shetani, ninatamani ndoa yangu. Shetani, achilia watoto wangu. Mdai kabla Yesu hajaondoka hapa hapa mbele yake. Wanasema live bila chenga, mubashara. Haleluya, haleluya. Leo sio siku ya kunyamaza. We kama hujanyang'anywa na shetani, wewe endelea kumsifu Bwana. Lakini kama kuna mtu umenyang'anywa na shetani, oh, leo siku hii ni ya kung'ang'ana kumwambia shetani, unajua uliharibu amani kwenye ndoa yangu, rudisha amani yangu. Unajua ulichukua watoto wangu ukawapeleka kwenye ulevi, rudisha leo. Unajua ulichukua biashara yangu, rudisha leo. Unajua ulichukua watoto wangu na familia yangu, rudisha leo. Ulichukua afya yangu, rudisha leo. Leo ni siku ya wewe na Mungu kung'ang'ana arudishe vitu vyote. Alipomaliza kudai vyote, ndipo Yesu anamwambia sasa, mama, chukua kijana wako, endeleeni na msafara. Yesu naye akaendelea na msafara wake. Haleluya, haleluya. Leo ni siku yako. Amen, amen. Mwambie jirani yako leo ni siku yako. Mwangalie usoni, mwambie leo ni siku yako. Usikubali leo ukapitwa. Sasa wale ndugu zangu wataelewa. Kule nyumbani kwetu mtu akilala akipumzika kabisa, hatutaki akae vibaya. Naamini ni makabila mengi. Kwa hiyo tunahakikisha unamtengeneza vizuri uso, unafunga macho, mdomo. Hata kama alikuwa na amezeeka nini, unatengeneza anakuwa kama anatabasamu vile, unamweka vizuri. Sasa kuna huyu babu alikuwa mgonjwa, Ameugua muda mrefu, amepelekwa hospitalini, amekaa pale anatundikiwa drip, wakati mwingine wanamtundikia oxygen, wanamtundikia drip. Ikafika mahali madaktari wakawaita wale watoto wa yule baba, ambia huyu baba ndio ni mzima, tunamshukuru Mungu, lakini tunaona mnamtesa hapa bure. Mnaendelea kumtundikia drip ndio, lakini baada ya muda ataanza kupata vile vidonda vya mwilini, na kwa umri alionao miaka 100 plus, jamani, mumshukuru Mungu. Hebu tuondoe, tuachane na maoksijeni na nini. Mungu akimpumzisha basi ampumzishe, maana tunaona hapa hakuna chochote tunachotarajia, hakuna uponyaji tunaotarajia. Sana sana tunamweka hapa, tunamtesa zaidi. Baada ya majadiliano na madaktari, wale watoto wakaamini, wakapokea. Kwa hiyo wakaondoa oxygen, wakaondoa yale madrip na nani yale chakula cha puani na hivi, wanamlisha tu kidogo, lakini ile wakapunguza. Akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu, hali inaendelea kushuka kidogo. Sasa wale watoto wamekaa pale kwa muda na yule baba yao, mwishoni wakasema okay, ngoja tumtafute mjukuu mmoja aje alale naye hapa, kesho tutampokea asubuhi. Kwa hiyo wakamchukua mjukuu mmoja ambaye alikuwa huko milimani, hajawahi kwenda mjini. Wakamwambia mjukuu, sikiliza, unaenda kukaa na babu hospitalini, si unampenda babu? Ndio, babu yuko hivi na hivi. Wakamwandaa pia, babu anaweza akafariki wakati wowote. Ambia nitajuaje kama anafariki? Ambia wakati mwingine utaona anajitingisha tingisha, anafanya hivi, anafanya namna ile. Kwa hiyo ukimwona na hizo vurugu vurugu ujue ndio ana nani. Ambia kwa hiyo kazi yako ni nini? Kazi yako wewe ni kuufunga mdomo, kufunga macho, kunyosha mikono, babu asilete shida. Basi mjukuu akakaa pale siku ya kwanza, usiku kucha anasubiri babu afe. Babu hakufa. Akaenda akalala, akarudi nyumbani kesho yake. Ambia wamekuja baba zake, anambia babu hajafa. Ambia hamna shida. Akaenda sasa, amekaa asubuhi yake, badala ya kulala kwa sababu ana kibarua usiku, akakaa na wale watoto wenzake, anawaeleza jinsi hospitali ilivyo, kuna mavifaa, mamtungi, manini. Jioni akachukuliwa, akaenda akakaa na babu tena. Amekaa anasubiri babu afe. Sasa kwa sababu hajazoea kukesha, akaanza kusinzia kidogo, anasinzia kidogo, anasinzia. Babu kwa sababu ameondolewa drip, maji yakaanza kupungua mwilini. Ikafika mahali babu anasikia kiu, akaanza kuita mjukuu, mjukuu. Mjukuu ameishia usingizini. Babu anakazana kuita mjukuu kwa sauti kambale. Babu mjukuu ameishia usingizini. Babu akakumbuka alikaaga kwenye vita ya dunia. Akakumbuka kuna mbinu wanaita mbinu za medali. Hapa dawa, ngoja nijichezeshe chezeshe kidogo, kitanda kikijigusa mjukuu ataamka. Kwa hiyo babu akajichezesha chezesha kidogo, akajichezesha chezesha, mjukuu akaamka, akamkuta babu anajichezesha chezesha, akajua oho, sasa babu ana kufa. Haleluya. Mjukuu akaruka akaenda kwa babu, akapanda juu, akashikilia ile miguu na mikono, anamwambia babu, kufa pole pole. Kazi yangu mimi niliyopewa ni kukunyosha mikono, kukufunga macho, kukufunga mdomo, ili babu anajitikisa, anamwambia mjukuu, anamwambia wewe nitakosa zawadi, kufa pole pole. Unajua mchaka mchaka wa babu na mjukuu, unajua mwenye nguvu ni nani? Kwa hiyo mwishoni, maskini ya watu, babu akafa. Si kwa sababu alitakiwa kufa, ni kwa sababu alizidiwa pumzi na mjukuu.
Pole pole. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu leo shetani anawaambia kufa pole pole. Kazi yangu ni kukuzuia usifumbe macho usimwone Yesu, nikuzuie miguu na mikono usipate msaada kwa Yesu. Kufa pole pole. Naomba wahudumu msaidie huyu. Leo usikubali kufa pole pole. Mwambie jirani yako usikubali kufa pole pole. Leo Yesu amekutana na wewe. Wacha akutane na maisha yako. Tulia tu, wacha Yesu yuko kwenye operation. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwezo wa Mungu uko mahali hapa. Yesu amekutana na wewe, anakuambia usiogope, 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 usiogope. Kiti cha rehema na kitazama magoti. Bwana Yesu yuko mahali hapa, anakuambia usiogope, anakuambia usilie. Leo anataka kukutana wewe, akuguse, aguse kile ambacho kimekuwa mwiba kwako. Yamkini ni afya yako aiguse, yamkini ni uchumi wako aiguse, yamkini ni familia yako aiguse. Usikubali kufa polepole. Bwana Yesu yuko mahali hapa. Haijalishi msiba wako ni mkubwa kiasi gani, yuko hapa na nguvu zake. Ninatamani kwenda kuomba na wewe ambaye unasema leo ninatamani Yesu uniguse. Leo kuna jambo na eneo Yesu ninaomba uniguse. Wakati tunapoimba wimbo huu, hebu sogea hapa mbele tukaombe pamoja. Yesu, Yesu, naomba unifariji peke. Kule nyuma naomba tusimame. Sijui una msiba mkubwa kiasi gani. Yesu anasema usilie, usilie. Niruhusu nikuguse sasa. Niruhusu niguse hilo eneo. Niruhusu niguse hilo tatizo. Niruhusu sasa nguvu zangu zipite, zikutane na huo msiba. Ruhusu sasa neema yangu ikutane na wewe. Jiachilie kwenye hii madhabahu ya Mungu. Jua leo umekuja kwenye hiki kiti cha enzi. Jua leo umekuja kukutana na Yesu. Hatakuacha, hatakupungukia. Ni yeye amesema usilie. Leo anaenda kugusa hilo jeneza. Leo anaenda kugusa hilo jeneza. Ulikuwa na mpango wa kwenda kuzikwa, lakini Tunakutukuza Bwana, maana umefanya. Asante kwa ajili ya wale wa sekondari, umefanya kwenye mitihani yao, umefanya Bwana, utukufu wote ni kwako. Asante Bwana, asante Bwana. Nami mtumishi wako ninawatangazia amani, wakitoka kwenye hii madhabahu waondoke kwa amani, maana nguvu zako Bwana zimewagusa, hawatabaki kama walivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Na wote tumshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Nisikilize, Bwana amegusa msiba wako, amebadili shida yako. Nenda ukiamini kwamba amefanya. Ondoka kwa furaha, hata kama haujaona, nenda kwa imani, nenda kwa imani. Mungu akubariki. Karibu mchana, tutapata muda mzuri zaidi wa maombi na maombezi.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.